Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki ambao ni maalum unaokwenda kuchezwa siku ya leo katika uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibari. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya taifa ya Zanzibar, yani Zanzibar Heroes, wakienda kumenyana na timu ya taifa ya Tanzania Bara, yani Kilimanjaro Stars, ambapo mchezo huu ni mchezo maalum kwa ajili ya kwenda kuuzindua ule uwanja wa Amani ambao umeweza kufanyiwa maboresho ama marekebisho na kuweza kuwa uwanja wa kisasa zaidi, kama vile viwanja vingine jinsi ambavyo kwa sasa vinaonekana katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo tunashuhudia wameweza kuandaa mechi maalum ambapo mechi ni mataifa haya mawili, yani Zanzibar na Tanzania Bara, wanakwenda kucheza mchezo huu, ambapo mchezo huu ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu zaidi ili kuona ni nani ambaye atakwenda kuibuka kidedea katika mchezo huu. E bwana, kabla ya kwenda kukifahamu kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Bara ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo mbele ya Zanzibar Heroes, kwa sababu historia inaonyesha timu hizi mara ya mwisho kukutana Tanzania Bara waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi. Kwa hiyo kwa sasa Tanzania Bara wameweza kula kiapo na kusema kwamba watakwenda kuendelezea pale walipoishia, huku Zanzibar Heroes wakisema na wao pia kwamba hawatokubali kufungwa mara mbili na watu kutokea Tanzania Bara. Sasa hebu nenda eneo la comment uka comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu, ni timu gani ya taifa ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya taifa jingine? Sasa kupitia kocha mkuu ambaye anasimamia timu hii ya Tanzania Bara, Juma Mgunda, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Zanzibar Heroes. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Kwes Kawawa. Huyu ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika nchi ya Sweden akiitumikia klabu ya Karlsruhe IF. Kwa hiyo golikipa huyu anakwenda kupewa nafasi ya kusimama katika milingoti mitatu mbele ya Zanzibar Heroes. Lakini fullback namba 2 ni Lusajo Mwaikenda, mchezaji ambaye anacheza Azam Football Club. Namba 3 ni Mohamed Hussein Shabalala, fullback ambaye anacheza Simba Sports Club. Namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, center back wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Huku namba 5 ni Dickson Job the Shark, mchezaji anayecheza Young Africans. Lakini katika eneo la namba 6 atakwenda kuanza Sospeter Bajana, mchezaji anayecheza Azam Football Club. Namba 7 ni Abduli Suleiman Sopu, mchezaji anayecheza Azam Football Club. Huku namba 8 ni Mzamiru Yasin Selemba, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini katika eneo namba 9 atakwenda kuanza Kibu Denis Kibu Denga, mchezaji anayecheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Kibu Dennis ataanza namba 9, huku namba 10 ataanza mchezaji Tairan Alakada, mchezaji anayecheza klabu ya Wealdstone iliyopo England. Eneo la namba 11 atakwenda kuanza mchezaji Ladack Chasambi anayecheza katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tunashuhudia hicho ndicho kikosi cha Tanzania Bara ambacho kitakwenda kuanza leo hii dhidi ya Zanzibar Heroes. E bwana, nenda eneo la comments kuelekea katika mchezo huu unaoikutanisha Tanzania Bara na Zanzibar Heroes, ukiwa ni mchezo maalum kwa ajili ya kuzindua uwanja wa Amani ambao umeweza kufanyiwa marekebisho. Ni timu gani ya taifa unaiona ikienda kuibuka na ushindi siku ya leo? Tuambie eneo la comments hapo na sisi tutakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye.